Makofi yako ya shangwe, nisikie vigelegele vyako, nisikie makofi yako ya shangwe. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Amen, amen. Kama ni makofi ya Bwana Yesu, mshangilie vizuri, mshangilie vizuri. Give him praise. Baba, tumekusanyika kwa ajili yako na kwa ajili yako tuko mahali hapa ili tupate kusikia, kunywa na kula kutoka kwako. Asante Bwana kwa sababu ya neema ambayo umetupa jioni ya leo, ili Mungu wa mbinguni tukutane na neno lako. Bwana, kama ambavyo neno la utangulizi limesema ya kwamba mifupa mikavu inaweza ikaishi tena, nasi Bwana kwa neno lako tuko tayari, vile ambavyo vilitawanyika vitafutwe viishi tena. Ninaomba kwa ajili ya kila ambaye anaisikia sauti yangu hivi sasa ya kwamba Bwana, ile nguvu ya urejesho, yule roho wa uamsho taanza kutembea kwa namna isiyo ya kawaida, ili Bwana tukafike kwenye kile ambacho unataka tufike, na hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa ajili yako, katika jina la Yesu, amen. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi ya utukufu. Haleluya, haleluya. Thank you. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Amen. Sasa mimi nimetoka Dodoma na ninapenda amen. Kwa hiyo kama umekuja nayo niisikie amen. Nimesema tena Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo amenipa siku ya leo kuwepo mahali hapa. Lakini mara zote huwa ninasema Mungu anatoa karama kwa kupitia Roho Mtakatifu, anatoa vipawa, anatoa mambo yote mema, lakini Mungu pia huwa ana watu wake. Kwa hiyo ninaomba nichukue nafasi hii pia kumshukuru Askofu Bishop Rose. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kukimbiza kazi hii ya Mungu. Mungu akubariki. Tunaheshimu mafuta yaliyoko juu yako na neema ya Mungu iliyoko juu yako katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru uongozi wote wa kanisa chini ya Askofu Rose kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu kuninyoshia kidole niwepo sasa hivi mahali hapa. Na nikawa naongea wakati fulani, wakati wananiuliza juu ya kongamano hili, nikawaambia sio bahati mbaya nimekuja. Actually kitu ambacho kitakushangaza sana Bishop, wiki tatu kabla hamjanipigia simu Roho wa Bwana aliniambia nitakuwa hapa. Wiki tatu kabla hamjanipigia simu Roho wa Bwana alishasema na mimi kwamba nitakuwa hapa. Kwa hiyo nilishangaa kwamba imekuwa kwa ghafla. Nilijua labda ni mwakani ama wakati fulani, lakini Roho wa Bwana aliniambia, nimeshangaa imekuwa hivyo katika jina la Yesu. Wengi tumeonana kwenye mitandao ya kijamii, wengi tumeonana kwenye social network platforms. Mimi ninatokea Dodoma kama ambavyo nimetambulishwa, na namshukuru Mungu kwamba leo nimepata nafasi ya kusimama mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Nimekuja na vitabu kadhaa, nimekuja na kitabu cha Uamsho. Hichi kitabu ni moja kati ya vitabu ambavyo nimekiandika mwaka jana kwa msukumo sana. Roho wa Mungu alisema na mimi niandike kwa habari ya majira ya uamsho na kizazi kipya, majira ya uamsho. Lakini pia nimekuja na kitabu ambacho kinasema kutembea katika Roho. Na nimeanza kukutahadharisha kwa sababu inawezekana katika kufundisha nitafika mahali ukagundua utavihitaji vitabu, viko pale vinaweza vikapatikana. Story ya hivi vitabu tutaendelea kuvipata wakati tunaendelea. Sasa twende kwenye neno la Mungu moja kwa moja. Nawaletea salamu kutokea Dodoma, pokeeni katika jina la Yesu. Amen. Nitaanza kufundisha na kusema kwenye kichwa kinachosema understanding the grace, kuielewa neema. Ndiko mahali ambapo nitaanza kufundisha. Pastor T, Mungu akubariki sana. Naheshimu uwepo wako, Mungu akubariki na watumishi wa Mungu wengine wote. Lakini nilisahau kumtambulisha, nimekuja na Pastor Morris. Pastor Morris, tafadhali naomba wasalimie watu wa Mungu. Yeye ni mchungaji kutoka pale Pastor Morris Swai. Lakini pia nimekuja na Mika, naomba wasalimie watu wa Mungu. Amen. Sawa, kitabu cha Mathayo sura ya 16, nitasoma mistari ya 13 mpaka 19, na hapo nitakuwa nikiongea namna ya kuielewa neema ya Mungu. Amen. Amen. Namna ya kuielewa neema ya Mungu ndipo mahali ambapo nitaanza kutembea nako siku ya leo katika jina la Yesu. Sasa anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16, anasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria ya Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu unena ya kuwa mwana wa Adamu kuwa ni nani? Mstari wa 14, wakasema wengine unena u Yohana Mbatizaji, wengine unena u Eliya, na wengine Yeremia au mmojawapo ya wale manabii. Naomba unishike hapo anapoanza kusema, wakasema wengine Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwaninena ya kuwa mimi ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Anasema, nami nitakuwa nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Mstari wa 19 ndiko mahali ambapo natamani unishike. Anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Hebu sema funguo za ufalme wa mbinguni. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Come on, sema funguo za ufalme wa mbinguni. Ukisema ninajua tuko pamoja. Anasema, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Kama ambavyo nimesema kwenye maandiko haya, nitaanza kukufundisha juu ya kitu kinaitwa kuielewa neema, understanding the grace of God. Tunatembea katika thimu inayosema neema imefunuliwa. Na nimesikia msukumo Roho wa Mungu ananipa kidogo kukaa hapa kuanza kudadavua hili neno la neema limefunuliwa. Sasa mara zote unapoingia madhabahuni kwa Bwana, unapofika nyumbani mwa Bwana na ukasikia kuna neno fulani limeachiliwa kwa wakati huo, natamani uelewe ya kwamba lile neno huwa ni zaidi ya tamko ama ni zaidi ya kitu cha kimazoea ambacho kinatamkwa, wakati mwingine pengine kupendezesha semina ama kupendezesha siku ama kupendezesha mahali fulani, lakini kila neno linalotamkwa kutoka kwenye madhabahu ya Bwana, natamani uelewe kwamba hilo neno huwa ni ratiba ya kiungu kwa wanadamu. Kwa hiyo unaposikia Mungu anasema ya kwamba kwenye Shilo ya mwaka 2022 neema imefunguliwa, natamani usichanganye, usidhani ya kwamba walikaa wakatafuta neno linalopendezea, kama ambavyo kwenye chama huwa tunasema chama oye na watu wanasema oye. Hapana, unaposikia neno limetamkwa madhabahuni, unatakiwa uelewe Mungu aliona eneo la uhitaji wa mtu fulani, na alipoliona eneo la uhitaji wako akalituma lile neno. Anasema analituma neno kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo ninakuweka tayari kwa ajili ya kile ambacho Mungu anakifanya katika hizi siku tatu zilizobaki. Kama alisema neema imefunguliwa, ninakwambia mpaka tunamaliza Shilo ya mwaka 2022 utaona mpenyo wa neema ya Bwana iliyofunguliwa kwenye maisha yako. Kama ni wewe sema amen. Kwa hiyo jambo la kwanza, kaa tayari. Hii ni saa hatari. Sema hii ni saa hatari. Hii ni saa hatari. Askofu, naruhusiwa kushuka hapa chini. Thank you, thank you. Hii ni saa hatari kwa sababu Mungu anapotamka neno huwa jicho lake limeona mbali. Anasema yeye anauona mwisho kabla ya nini? Kabla ya mwanzo. Maana yake aliposema neema imefunguliwa, alijua kuna mtu, kuna kitu cha kimungu ambacho anatakiwa akipokee, na ndio maana akatamka neno hili. Na mimi nimekuja kukutahadharisha ya kwamba neema itafunguka na kuna mambo yatatokea kwenye maisha yako. Kama unakubali sema amen katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo Mungu amenipa kazi kwenye jioni ya leo ni kukutahadharisha ya kwamba thimu hii sio jina tu kwamba ili semina ama conference yetu ipendeze, lakini thimu hii ni ratiba ya Mungu kwa maisha yako. Na ngoja nikwambie, neno hili neema limefunguliwa ndio neno ambalo litakusafirisha kwenye miezi 12 ya mwaka unaokuja mpaka tutakapokutana kwenye Shilo nyingine. Na mara zote neno la Bwana linapoachiliwa kutoka kwenye madhabahu, uwe unajua lile neno linakujaga kutangaza msimu mpya. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna mtu anajiuliza anasema, Pastor Fred, unatangaza msimu mpya na huu ni mwezi wa 12 ndio kwanza tunamaliza mwaka. Ngoja nikwambie, Mungu amejithibitisha kupitia majira na nyakati, japokuwa yeye haishi ndani ya majira na nyakati.
Mungu amejithibitisha kupitia majira na nyakati, lakini yeye hafungwi na kwa hiyo anapotamka kwako ni mwezi wa 12, lakini kwenye ulimwengu wa roho ndio mwaka mpya umeingia. Yani neno lilipotamkwa neema imefunguliwa. Maana yake Mungu alikuwa anautangaza mwaka mpya. Anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana Bwana amenipaka mimi mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenituma kuwafungua waliofungwa. Anasema na wote waliosetwa na shida. Anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Shilo 2022, Bwana amenituma kutangaza ya kwamba mwaka huu mpya ulioingia baada ya neno kutamkwa utatembea kwenye viwango vya neema ya Bwana kuliko wakati wowote uliowahi kutembea. Ninasema katika jina la Yesu, mlima wa moto, Mungu amenituma na mafuta ya kitume mahali hapa kuja kutangaza majira mapya. Askofu, nakwambia hakuna jicho limeona wala sikio limesikia mambo ambayo Mungu amewaandalia watu wa mlima wa moto. Katana mayana rabashika. Ngoja nikwambie, Bwana wakati nakuja, Roho wa Mungu akaniambia niseme na wewe kwamba umebeba upako wa Joshua. Karama yana mashika. Kuna kitu, kuna hii ndio Shilo ya kwanza nikaambiwa ukiwa umepakwa mafuta ya kuwa askofu mkuu wa makanisa ya utanielewa baadaye. Utanielewa baadaye. Na ndio maana wakati huu Mungu ametaka iwe rough. Ndio maana wakati huu Mungu ameleta aina ya watu ambao watatembea na kizazi hichi. There is a kind of a Joshua generation. Ninaona kizazi cha kina Yoshua, kizazi cha kina Yoshua kinainuka, kizazi cha watu ambao wamekaa jangwani, wameona mkono na matendo makuu ya Bwana, lakini wanasema sasa tuko tayari kwenda kuimiliki nchi ya ahadi ambayo Bwana Mungu aliwaahidia baba zetu, ambayo Bwana Mungu aliwaahidia. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, mimi ninaona katika ulimwengu wa roho kuna vitu vitafunguka baada ya kongamano hili, na mahali hapa patajazwa tena katika jina la Yesu. Taarifa hii itafika kutokea mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, na kokote wowote ambao walikusudiwa kwa ajili ya nyumba hii. Bwana anaifungua Dar es Salaam, Bwana anaifungua Dar es Salaam, Bwana anaifungua Dar es Salaam na kuiweka mikononi mwenu. Wakati huu sio wakati wa kula mana, wakati huu ni wakati wa kusimama na kutembea kwa miguu yako mwenyewe, maana kizazi hiki ni kizazi cha kwenda kuchukua nchi ya ahadi. Na nchi ya ahadi haichukuliwi kwa namna ya kizembe, inachukuliwa kwa watu wenye miguu ambayo iko tayari kwenda kuchukua. Sijui wako wapi wapi watu wa mlima wa moto wanaosema niko tayari kwenda kwenye nchi ya ahadi ambayo Bwana aliikusudia katika jina la Yesu Kristo. Ninakwambia kwa jina la Yesu, neema ya Bwana itakuwa kubwa juu ya maisha yako na utaona mpenyo, kwa sababu kuna kitu kinatokea kwa jina la Yesu. Sijui mtu wa Mungu, Mungu amemtuma na kitu gani, lakini ninachojua hizi siku tatu, it's going to be rough. It's going to be rough. It's going to be rough. Itakuwa mbaya. Sasa tunaposema neema imefunguliwa tunamaanisha nini, Bishop? Neema, tunaposema neema, neema, jambo la kwanza, neema imefunguliwa kitu gani? Mimi nadili tu na thimu halafu nitaacha baadaye. Mtu wa Mungu atakuja kusema neema imefunguliwa. Jambo la kwanza, neema ni kupata uwezesho ambao haukustahili. Kupata uwezesho ambao haukustahili kwenye maisha yako. Yaani tunaposema neema imekuja, maana yake kuna mtu alitakiwa kufa, lakini kwa sababu neema imekuja anaishi. Anaishi. Lakini kiukweli alitakiwa kufanyaje? Alitakiwa kufa. Kuna mtu alitakiwa kupokea kwa sababu neema imekuja. It's unmerited favor. Maana yake ni kile kiwango cha neema ya Mungu ambacho katikati ya ghadhabu Mungu anakumbuka rehema.
Hilo ni jambo la kwanza. Sasa jambo la msingi sana tunaposema neema imefunuliwa, neno hili linaambatana na mambo makubwa mawili. Tunapoongea kwa habari ya kufunuliwa kwa neema, hili jambo linaambatana na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni Mungu kwa mapenzi na makusudi yake amechagua kujifunua kwa mtu. Tunapoongelea kwa habari ya neema, maana yake Mungu kwa mapenzi yake mwenyewe. Kumbuka, lishike hilo neno, kwa mapenzi yake na kwa makusudi yake mwenyewe amechagua kujifunua kwa mtu. Na ngoja nikwambie kwa nini nimetumia neno amechagua. Kwa sababu wakati wote Mungu anapotakaga kujifunua kwa watu, mara nyingi sana anachaguaga wale watu ambao hata ukuwadhani mwanangu. Anachaguaga. Kwani unafikiri Bishop, sisi hata kwa muonekano wetu sisi tunafaa kuwa wahubiri, lakini ndio Mungu ametuchagua kwa kizazi hichi. Aya, unataka hautaki mwanangu, ndio hivyo. Mimi mwenyewe nililala nikaamka nikajikuta kuna mafuta juu yangu. Sikuchagua hii kazi, ningepewa kuchagua nisingechagua kazi hii, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, maana yake nini? Akachagua kujifunua kwa mtu. Sasa nishike vizuri, hakuna mtu anayeweza kumjua Mungu isipokuwa Mungu amejifunua kwake. Now that is the point. Natamani uishike. Hakuna mtu aliwahi kumjua Mungu isipokuwa Mungu mwenyewe amechagua kujifunua kwa. Na ndio maana kila giant kwenye Biblia ana jina la kwake la Mungu. Kwa mfano, kuna watu Mungu usiku amemtokea Musa. Musa ikabidi aulize, akamwambia Baba, niambie wewe ni nani ambaye umenitokea ili nikienda kule yasije yakanikuta yaliyonikuta wakati ule mwingine. Unajua hakuna kitu kinaleta raha kama kufanya kazi na Mungu unayemjua. Na changamoto ya kizazi sasa hivi, na nimekuwa kwenye maombi ya uamsho kwenye hili taifa almost kwa miaka 10, na nikagundua Roho wa Mungu akawa anasema na mimi, changamoto ya kizazi chetu, watu wengi wanafanya kazi ya Mungu lakini hawafanyi kazi na Mungu. Ila wanafanya kazi ya nani? Ya Mungu, ila sio na nani? Na Mungu. Na ndio kitu ambacho tunahitaji neema ya Bwana itusaidie, kwa sababu kufanya kazi ya Mungu bila kuwa na Mungu hakuna jambo la hatari kama hilo. Na ndio maana Musa ndani yake kipindi ambacho ameshakuwa, Biblia inasema ameshakuwa mtu mzima, akaona mateso ya ndugu zake. Biblia inasema siku moja akaona Misri akipigana na Mwebrania, alafu Musa alikuwa hana maelekezo ya Mungu, akachagua kwenda kufanya kazi ya Mungu. Kilichomkuta, Biblia inasema akaenda akaamulia, alipoamulia akampiga yule Misri akafa. Alipokufa siku nyingine akakuta Wayahudi kwa Wayahudi wanapigana. Alipoenda akawaambia, ninyi ni ndugu, kwa nini mnagombana? Wakasema, je, unataka kutufanya kama ulivyomfanya yule mwingine? Tuliona. Ikamgharimu Musa kukimbia kwenda porini kuchunga kondoo za baba mkwe. Watu wa Mungu, sio kuchunga kondoo za baba mkwe. Yaani Musa alikuwa leo, ukisoma vizuri historia, Musa alipokuwa adapted kwenye familia ya Farao, na wakati huo Farao yuko alikuwa na kijana wake alikuwa na kijana wake wa kiume ambaye kisheria yeye alitakiwa ndio kuwa Farao anayekuja. Lakini ukisoma historia zinasema competence ya Musa, uwezo wake wa kivita, wa uelewa na namna alivyokuwa amesoma, walikuwa wanampredict Musa kuja kuwa Farao anayefuata. Historia inasema hivyo. Lakini kwa sababu alijiingiza kwenye kazi ya Mungu bila kuwa na Mungu, yule aliyekuwa anatakiwa akakalie kiti cha ufalme akajikuta ameenda porini anachunga kondoo za baba yake kwa miaka 40 amekaa kule. Na ndio maana wakati huu Mungu alipomtokea Musa akaona kichaka, Biblia inasema kinawaka. Alipokiona akiteketei, akaenda, sauti ikamuita ikamwambia, Musa, vua viatu, mahali ulipo ni patakatifu. Musa akasema hilo ni dogo, akavua akaenda. Mungu akaongea, nimeyaona mateso ya watu wangu, nimesikia kilio cha watu wangu, ninakutuma wewe. Alafu angalia, pamoja na biti lote la Mungu kuwasha moto na kichaka akiteketei, Musa akamwambia kamanda, siendi. Siendi mpaka utakaponiambia unaitwa. Unaitwa nani kwenye Shilo hii? Katika jina la Yesu, usikubali kutoka.
Mpaka Mungu amejitambulisha kwa jina lake kwenye eneo la maisha yako kwa jina la Yesu. Tumetembea na Mungu wa baba zetu kwa muda mrefu, tumetembea na Mungu wa askofu, wa mtume, wa nabii kwa muda mrefu, lakini kwenye kizazi hichi saa imefika ambaye Mungu wa baba zetu anaenda kuwa Mungu wetu, anajitambulisha kwake kwetu. Musa akamwambia Bwana, sitatoka mpaka umeniambia jina lako unaitwa nani? Na Mungu kwa mara ya kwanza akajitambulisha kwa Musa jina ambalo hakuwahi kujitambulisha kwa Ibrahimu, jina ambalo hakuwahi kujitambulisha kwa Isaka, jina ambalo hakuwahi kujitambulisha kwa Yakobo. Akamwambia Musa, ukienda kwa Farao kamwambia niko ambaye niko ndiye amenituma, na niko ambaye niko amenituma kwenye Shilo ya mwaka 2022. Nikwambie ya kwamba usikubali kutoka kwenye malango haya mpaka amejitambulisha kwenye hali yako. Ninatabiri sasa kwa jina la Yesu, wako watu Jumapili tunamaliza watatoka kwenye malango wakimjua kama mponyaji, wakimjua kama mpaji, wakimjua kama mwokozi, wakimjua kama mwenye nguvu, wakimjua kama anayefufua. Kama ni wewe sema amen.
Kwa hiyo Mungu akajifunua kwa Musa jina ambalo Ibrahimu angefufuka angekataa, kwa sababu Ibrahimu hamjui Mungu kama niko ambaye niko. Na ndio kizazi sasa kwenye kitabu changu cha Uamsho, wakati naongelea issue ya uamsho, ndio kizazi ambacho kuna kitu Roho wa Mungu akanipitisha kwenye shule ya uamsho, akaniambia tuwe makini, kwa sababu kunaweza kuwa kuna generational gap kati ya kizazi kilichopita na kizazi kinachokuja. Maana waliopita kuna jina la Mungu wanalijua ambalo wakati huu hajajitambulisha kwa jina hilo. Hajajitambulisha kwa jina hilo. Ngoja nikwambie, Mungu ni Mungu anayeishi, sio Mungu mfu. Ni Mungu aliye hai. Maana yake kama alisema jana, leo anasema na atasema kesho. Ibrahimu aliwahi kuambiwa mchukue Isaka ukamtoe sadaka, lakini alipofika mlimani Mungu akabadilisha kibao, akasema usimchinje Isaka, kondoo yuko nyuma yako. Ibrahimu angegangana na ufunuo wa jana. Mlima wa moto, Mungu amenituma nije kuambia msitembee na kile Mungu alisema jana. Anasema tazama, ninafanya jambo jipya leo, na macho yenu yataona, macho yenu yataona. Ngojeni niwaambieni, Mungu yule yule aliyekuwa na mama ndio Mungu yule yuko na bishop. Mungu yule aliyekuwa na wazee wetu wa imani, wakina mzee Kulola, wakina mzee Maboya, ndio huyo huyo Mungu wetu, ndio huyo huyo hata sasa anasema jambo jipya.
Ndio.
Kwa jambo la kwanza, tunapoongea kwa habari ya kufunuliwa kwa neema, tunaongea Mungu amechagua kujifunua kwa mtu kwenye eneo fulani. Na sijui unataka Mungu ajifunue kwenye eneo gani, lakini kwenye hii Shilo hii ya mwaka 2022 hii kuna kitu Mungu anakifunua, na wewe mwakani utaimba, utasema neema imefunguliwa. Jambo la pili, tunaposema neema imefunguliwa tunamaanisha kitu gani? Jambo la pili, tumesema jambo la kwanza, neema inapofunguliwa ni Mungu kwa mapenzi na makusudi yake anachagua kujifunua kwa mtu. Lakini jambo la pili, Mungu akishajifunua kwa mtu, kuna kitu kinaitwa mtu kufunuliwa katika Mungu. Neema inapofunuliwa mtu sasa, mara ya kwanza Mungu ndio anajifunua kwa mtu, lakini mara ya pili mtu anafunuliwa yeye ni nani katika Mungu. Na ndio maana wakati wote ukisoma Biblia, hakuna mahali, naomba nisaidie na monitors tafadhali, hakuna mahali utasoma Biblia na utagundua mtu alikutana na Mungu alafu asitambulishwe. Sijui kama umenielewa. We kuna jina unajifahamu kuhusu wewe, kuna kiwango chako ndugu zako wamekukadiria wanakufahamu kuhusu wewe, na kuna namna hata wewe unajijua mimi ni wa level hizi. Lakini ukishakutana na Mungu akijifunua kwako, jambo la pili, Mungu anakuitaga jina ambalo haulijui. Siku moja Gideoni akiwa amekaa, Biblia inasema amekaa anajificha, anapepeta ngano, alafu Mungu akatuma malaika wake. Ghafla malaika akaenda akaita jina ambalo Gideoni hakuwahi kulisikia maisha yake yote. Jina la Gideoni alikuwa ni mchovu. Jina la Gideoni alikuwa ni maskini. Alafu maskini kwenye familia ya mwisho ya wamaskini, na yeye ndio mtoto wa mwisho wa kimaskini. Maana yake kwenye lugha ya mtaani Gideoni ndikuwa rais wa maskini.
Kwenye lugha yetu, yeye ndo alikuwa rais wa nini? Wa maskini. Wakati amejificha amekaa mahali fulani, Biblia inasema malaika wa Bwana alipoenda, angalia, akamwita jina, akamwambia inuka shujaa. Kwa hiyo ndio inawezekana mimi nikifundisha wanasema inawezekana Gideon alikuwa amekaa namna hii, alafu malaika anaposema inuka shujaa, akaanza kuangalia, kumbe nimejificha na shujaa hapa. Anaangalia kamanda uko wapi, kumbe Mungu anamtaja yeye. Ngoja nikwambie, Mungu akitokea atakuita jina hujawahi kuitwa na mwanadamu. Ay. Sijui wako wapi watu wanaonielewa. Hakuna mtu aliwahi kukutana na Mungu na maisha yake yakabaki vile vile, Mungu asimfunue huyo mtu. Na ndio maana Abrahamu alipokutana na Mungu alikuwa anaitwa Abrahamu, lakini baada ya kukutana na Mungu, Mungu akamwambia utaitwa Ibrahimu. Maana yake Abrahamu ni baba aliyeinuliwa, lakini Ibrahimu ni baba wa mataifa mengi. Yakobo alikuwa anaitwa Yakobo ikiwa na maana ya mdanganyifu, lakini alipokutana na Mungu, Mungu akamfunua akamwambia, kuanzia leo jina lako hautakuwa Yakobo bali Israeli, maana umeshindana na Mungu na wanadamu nawe umeshinda. Sijui ninaongea na nani. Yakobo kutokea siku ile akabadilishwa jina akaitwa Israeli, na kutokea kwake wakatokea makabila 12, na kutokea kwenye makabila 12 ikatokea ahadi ya Yesu Kristo kutoka kwenye ukoo wa Yuda mwana wa Daudi. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo wa kawaida, alipokutana na mafuta na neema ikafunuliwa kwake, akabadilishwa kutoka kuchunga kondoo mpaka kufika kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Angalia kinachotokea. Simoni alipokutana na Yesu akabadilishwa kutoka kuwa Simoni akaitwa Petro, maana yake ni mwamba. Na mimi ninaomba kwa jina la Yesu, hii neema inapoendelea kufunuliwa, na wewe Bwana atakutajia jina ambalo haujawahi kulijua kuhusu wewe. Ninasema Bwana atakutajieni jina ambalo hamjawahi kulijua. Askofu, Bwana amenituma kutoka mbali kuja kuambia ya kwamba Bwana anawapeleka mahali ambako hamjawahi kuota, yale ambayo hakuna jicho limeona wala sikio limesikia wala hajaingia kwenye moyo wa wanadamu. Mungu aliyewaandalia watu wampendayo ndiyo hayo ambayo.
Matter of fact, umekuwa unaomba kwa ajili ya uamsho wa kanisa hili, kwa ajili ya uamsho wa kanisa hili. Na kuna kitu umekuwa unalilia Mungu kwa muda mrefu, ya kwamba Mungu afungue mlango waitambue mamlaka aliyoweka kwenye maisha yako. Huu ndio wakati ambao Bwana anasema glory be to God. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Kwa jambo la pili, neema inapofunguliwa, kinachotokea Mungu anajifunua kwa mtu, jambo la kwanza. Jambo la pili, mtu anafunuliwa ndani ya Mungu. Mwambie jirani yako, bado hujanijua mimi ni nani. My God, my God. Ambie huyo mtu bado hajakujua wewe ni nani. Mwambie kaa na mimi vizuri, neema ikifunuliwa hapa mwanangu, inawezekana nikaama city nikakaa kule, piga selfie na mimi mapema, piga picha na mimi mapema, kaa vizuri na mimi mapema. Neema ya Bwana ikifunuliwa, tulikuwa tunakaa pamoja, inawezekana Bwana akanipandisha ngazi. Sio kwa sababu ya kiburi, ni neema tu, ni neema tu imefunuliwa, ni neema tu inawastahilisha watu. Sio kwa sababu ninaomba kuliko watu wengine, ninaamini katika kuomba ndio. Sio kwa sababu nahubiri kuliko wengine, ninaamini katika kuhubiri ndio, lakini kwa sababu neema ya Bwana imekuja, imenitafuta wakati nimekaa nimechoka, wakati nimekata tamaa, wakati sioni tumaini, neema ya Bwana ikayatafuta maisha yangu, na ilipoyatafuta maisha yangu imetangaza mlima wa moto, Roho wa Bwana yuko juu yangu tena. Yesu amenipaka mafuta kuja kuwahubiri habari njema kwa habari ya majira mapya mnayoyaendea, na ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, yale yote yaliyokwama Bwana anayakwamua, yale maono yaliyoshindikana neema ya Bwana inayawezesha, yale mambo yote ambayo yalikuwa kwa wanadamu yawezekani, kwa
Mungu yanawezekana. Kama ni wewe sema sawa. Come on, kama ni wewe sema sawa. Alafu shangilia Bwana Yesu kwa makofi ya utukufu. My good God. Namalizia ujumbe wangu sasa, ndio nirudi kwenye text, mstari niliyosoma, kitabu cha Mathayo sura ya 16. Biblia inasema Yesu akiwa na wanafunzi wake akawachukua akawapeleka pande za Kaisaria ya Filipi. Now sikiliza, Yesu amefanya kazi duniani miaka 3.5. Ameishi na wanafunzi wake, wamelala alipolala, wamekula alichokula, wameona kila kitu kuhusu yeye. Lakini leo Biblia inasema akawachukua akawapeleka pande za Kaisaria Filipi. Kumbuka aliwatoa nje ya mipaka ambayo yeye kisheria alikuwa anaweza kufanya kazi. Kumbuka Yesu amezaliwa chini ya sheria. Nimekuchanganya. Ngoja nikwambie kilichotofautisha agano la kale na neema ni damu ya Yesu. Kwa hiyo kabla Yesu ya kufa alikuwa ana operate under the law, alikuwa ana operate chini ya nini? Ya sheria. Na maana yake kwa sheria yeye aliyokuja nayo na kwa mapenzi ya Mungu alikuwa hatakiwi kuwahudumia watu wa nje ya mipaka yake. Ndio maana Yohana anaandika anasema alikuja kwa walio wake. Walio wake walikuwa ni wakina nani? Sio waliookolewa kama tunavyosemaga, ni Wayahudi. Wakamkataa. Na ndio maana hata watu walioponywa wakati sio Wayahudi, wakati wa Yesu, Yesu alistruggle sana. Anakutana na mwanamke Mkananayo, anamwambia nisaidie, binti yangu amepagawa na pepo. Anasema sio vyema kutoa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Kwa sababu bado damu ilikuwa haijamwagika, damu ya agano. Sasa wakati huu Yesu anawachukua wanafunzi wake, Biblia inasema akawapeleka pande za Kaisaria Filipi. Ni kitu gani tunajifunza? Alikuwa ni kama amewapeleka retreat mahali fulani. Alikuwa amewapeleka Shilo. Haya, ngoja nikwambie hivyo. Mungu kabla hajatamka matamko na mtu anamvuta kwanza mahali pasiri. Hakuna mtu aliwahi kupokea ufunuo wa Mungu kama hajakaa mahali pasiri. Hayupo kama hajakaa mahali pa. Na ngoja nikwambie, hii Shilo sio Shilo kama ya miaka mingine yoyote. Mungu amekuleta mahali pasiri. Mungu amekuleta mahali kukuficha mahali fulani. Ayakaramayana mayana. Mungu ametengeneza appointment na wewe, alafu anakwambia twende ukakae mahali fulani. Mungu alijua kwenye mizunguko yetu ya kila siku kuna sauti nyingi tunasikia ambazo zinatuzuia kuona neema ya Mungu kwenye. Kwa hiyo akatengeneza mpango unaitwa Shilo ili akae na wewe mahali pasiri. Biblia inasema akawapeleka pande za Kaisaria Filipi, alafu alipofika kule maswali mawili anawauliza. Swali la kwanza anasema watu wanasema ya kuwa mimi ni nani? Yesu Kristo anauliza watu, alafu angalia Biblia inasema swali la kwanza hilo la msingi sana watu. Biblia inasema wanafunzi wakamjibu. Now inatumia neno wingi, wakamjibu, maana yake hakumjibu mmoja, sio wawili, sio watatu. Katika 12 inawezekana hata nusu walimjibu. Anasema wakamwambia, wengine wanasema wewe Yohana Mbatizaji, wengine wewe ni Yeremia, wengine wewe ni mmoja wa wale manabii wakubwa. Lakini kitu ninachokipenda, wakati ameuliza watu wanasemaje, walikuwa kimsingi hawajapata ufunuo, lakini pia walikuwa hawajatoka nje ya ukweli sana, maana walimuita majina ya watu ambao anafanania kazi anayoifanya. Apostle T, sijui kama kwenu Kenya iko hii. Tupo kwenye generation ya watu ambao wanakumbatia title kuliko kazi. Yaani mtu anapendwa kuitwa Bishop Dr. Fred Msungu, profesa mkuu wa kizazi hiki, nabii mwenye mafuta mengi. Ngoja nikwambie, unaweza kuwa na majina 100 na bado kazi yako isikupe jina hata moja. Na ndio maana Mungu anainua kizazi cha watu Tanzania ambao hawana issue na majina. Kaa na udaktari sawa, kaa na uprofesa sawa, lakini jambo moja ninajua, nina assignment kwa ajili ya Mungu wangu, kwa ajili ya taifa langu na kwa ajili ya kizazi changu. I don't care uniite mchungaji, uniite apostle, uniite Brother Fred Msungu, uniite yule kijana, lakini ninachojua kwenye saa na majira kama haya, nilizaliwa kwa ajili ya kizazi kwenye taifa hili la Tanzania na kwa ajili ya Afrika. Hilo jambo moja ndio ninajua, na ninajua katika kizazi changu moto wa Bwana lazima uwake tena.
Sanduku la Bwana lazima lirudi tena kwenye madhabahu. Ninachojua kwenye kizazi changu, yale matendo makubwa ya Bwana tuliyoyasikia akiyasema yanarudi tena katika jina la Yesu. Kama wewe uko pamoja na mimi, siumpe Bwana makofi ya utukufu.
Glory be to God. Shakana mayana rabakasika reshekena mayakaraba.
Moyo wangu unalia kwa kuona kile ambacho Bwana anataka kukifanya Afrika. Anasema inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tazama, giza litaipiga dunia na giza kuu litapiga kabila za watu, lakini Bwana atakuzukia wewe Tanzania. Bwana anakuzukia mlima wa moto. Bwana anaizukia East Africa. Bwana ameikumbuka Afrika tena, na utukufu wa Bwana unaone. Come on, come on, come on. Hebu mpe Bwana Yesu pongezi za makofi ya shukurani. Come on somebody. Hey, mshangilie Bwana Yesu kwa kumshukuru
kama unakubali. Watu wanasema mimi ni nani? Angalia, Yesu aliitwa kwa jina ambalo anafanania anachokifanya. Wakasema we ni kama Yohana Mbatizaji. Maana kwa sababu gani? Hakuna aliye mkuu kuliko huyu Yohana Mbatizaji. Wewe ni kama Yeremia. Yeremia ni mmoja kati ya manabii wanaoitwa manabii wakubwa, major prophets in the Bible, kwenye Biblia. Wewe ni Isaya. Isaya ni mmoja kati ya nabii mkubwa sana ambaye ndani yake alibeba roho ya neema, maombi na uamsho. Wanamwambia hivyo. Ngoja nikwambie Bishop, hatuhitaji kuwa na title, tunahitaji kufanya kazi. Alafu kazi watu watasema. Wengine wanasema wewe ni mtume, wengine wanasema wewe ni mchungaji, wengine wanasema wewe ni askofu. Sihitaji kuwa na majina ya vyeo yaliyojipanga. Jambo moja ninajua, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wake, ili mradi atanisitiri katika hema yake. Hicho ndicho ninachokitafuta sasa. Sitafuti jina mimi, sitafuti umaarufu mimi, ninamtaka Bwana na nguvu zake, na yeye akishuka nitakuwa na jina tu, nitakuwa maarufu tu, kwa sababu nimeutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo mengine yamekuwa ni mazidisho kwangu.
Wakatoa majibu mengi, wakatoa majibu mengi mzee wangu. Wakasema, wanasema wewe ni Elia, wewe ni Yeremia, wewe ni Yohana Mbatizaji. Alafu angalia, Yesu hakujali wao watu wengine wanasemaje. Ngoja nikwambie, shida yako unamjua Mungu wa watu anavyoitwa kwako. Anasema na ninyi mnasema kwamba mimi ni nani? Kwa hiyo issue ya Yesu haikuwa watu. Yaani hilo swali la watu wanasemaje, alikuwa anapima tu akili zao, anapita njia ya mkato, alikuwa anapiga introduction. Hapa ndio kwenye main board. Anasema na ninyi, angalia kitu cha ajabu kinachotokea mtumishi wa Mungu. Anawauliza na ninyi, watu wamekaa nao almost miaka miwili, miaka mitatu inaelekea, mnasema kwa mimi nani? Wakati alisema watu wanasema ni nani, walijibu majibu yote walioweza. We Elia, Yohana, Yeremia, mmoja wa manabii, mwalimu. Ilipofika saa ya ninyi mnasema kuwa mimi ni nani, wote wakasizi, wote wamesizi. Na ndio tatizo la kanisa tulilonalo. Watu wanajua sana. Unajua tupo kwenye kanisa gumu kuchunga. Maana watu kabla ya kuja asubuhi, sijui kwako, kabla ya kuja asubuhi kanisani wameshasali kwenye YouTube. Kwa hiyo unasoma andiko, watu wanakusikilizia namna hii kwamba tuone atachomokea wapi. Atachomoka kama ambavyo fulani amechomoka. Alafu sasa hivi watu wanasikiliza tu kafungu fulani YouTube, anaenda naye anakuwa mwalimu wa neno, naye anafundisha, lakini kimsingi hana ufunuo. Ndio hao watu wanasema ya kuwa mimi ni nani? Anasema wewe ni Yohana, wewe, lakini ninyi mnasema ni nani? Watu wamekaa kimya. Na neema haitafunuliwa kwa mtu mpaka umeacha kumuita Yesu kwa majina ya watu. Umefika mahali kwa level yako binafsi
Unajua Yesu anaitwa nani? Yaani neema ni kitu gani kwani? Moja Mwanzo 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na vyote vilifanyika katika huyo neno. Anamzungumzia Yesu, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Anasema na ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza kuiweza. Anaandika anasema 1:14, naye neno Yesu akafanyika mwili, akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema. Kwa hiyo neema ni Yesu. Neema ni Yesu. Neema ni Yesu. Mpaka Kristo ameumbika ndani. Na ndio maana Bishop, wakati huu mtatembea kwenye revelation ya neno la Mungu kupita kawaida. Huu msimu unaokuja Mungu atawapa kutembea katika revelation. Kuna mchungaji anasema unajua sawa tunapenda miujiza. Sawa mtu wa Mungu, ngoja nikwambie, mimi napenda miujiza pia. Kwa neema ya Mungu, Mungu amenipa kuona miujiza. Kwa unyenyekevu kabisa mbele za Mungu, mimi nimeona bubu akifunguliwa, nimeona viwete sio mmoja sio wawili wakitembea, kipofu aliyekuwa kipofu, vipofu wameona kwa macho yao, wameona. Kwa hiyo ninajua kwa habari ya miujiza, lakini sio issue. Issue ni neno. Issue ni neno. Mungu akitaka kumponya mtu hatumi muujiza, analituma neno kufanyaje? Kuwaponya na kuwatoa katika. Ngoja nikwambie, na ndio sababu as I speak, ninapoongea kuna watu wanapona magonjwa sasa hivi. Kama uamini, subiri ibada iishe, kajikague. Si ni kazi nyepesi tu namna hiyo, nenda kajikague. Mimi Mungu alishaniambia ukiwa nafundisha nitaponya wagonjwa, na ndio amekuwa akifanya hivyo mara zote. Sasa ninakupa assignment, ewe mtu wa imani haba, subiri neno liishe, kajikague. Kwa nini tutumie nguvu kubwa wakati anayeponya sio mimi? Mimi nilishafika mahali nikamwambiaga Mungu, Mungu mimi naombea wagonjwa, hata maiti naombea. Akifufuka ni wewe, asipofufuka ni wewe. Jamani, jamani, mimi ngoja nimalizie ujumbe wangu hapa. Nimalizie ujumbe wangu hapa. Anauliza, na ninyi mnasema ya kwamba mimi ni nani? Alafu wamekaa. Lakini mimi kila nikiangalia hii picha huwa namuona Petro, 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 Petro. Biblia inasema Petro akajibu akamwambia. Pale mstari wa juu anasema wakamwambia, walikuwa ni wengi, lakini safari hii anasema akamwambia. Maana yake swala la ufunuo ni swala la mtu binafsi na Mungu. Na ndio maana kwenye upako ule ule kuna watu wanapona kansa, na kwenye upako ule ule mafua, mwanangu, haya kutoki mafua. Mafua. Ibada ile ile moja chini ya mchungaji yule yule mmoja, madhabahu ile ile moja, watu wanaondoka na miujiza yao. We kazi yako unasema ibada ya leo haikuchangamka. Hukuchangamka wewe. Mahali pale pale kwenye timu ile ile, mkutano ule ule, watu wanabarikiwa, alafu kuna mtu eti amekunja sura ananiangalia, anasema nione kama, aone kama nitasema amen. Mwanangu, mimi nimekuja kupiga mzigo, nikimaliza na amsha naenda zangu Dodoma. Umesema amen na hujasema amen, nachojua mbingu imeachilia ilichotaka kuachilia katika jina la Yesu Kristo. Ama umepokea hujapokea, lakini najua mbingu imeachilia nilichotaka, na katika jina la Yesu yote ambayo Bwana amenituma kwa ajili ya mji wa Dar es Salaam ninayaachia kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Petro akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema Yesu akashtuka akasema, wewe Simoni Petro, akataja na jina la baba yake Bayona. Ile Bayona pale maana yake alimwambia hivi, wewe ni Simoni Petro mwana wa Yona, Bal Yona, son of mwana wa Yona. Maana yake Yesu akaona haitoshi, saa mbovu leo imeongea ukweli. Nina habari njema kwa mtu fulani. Nina habari njema kwa mtu fulani. Wewe unaitwa saa mbovu kwa sababu unajipendekeza kwenye mambo ya Mungu. Unaitwa mtu wa kimbelembele kwa
Kwa sababu unajipendekeza kwenye mambo ya Mungu. Lakini saa inakuja, saa inakuja, saa inakuja, nayo sasa imefika, ambako wale waliodharauliwa wataheshimiwa na Bwana. Kama ni wewe, piga kelele ya utukufu. Glory, glory be to God. Nasema kama ni wewe mlima wa moto, piga kelele ya utukufu.
My God, my God. Anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anashangaa, anasema Petro, kumbuka Petro ndio huyu huyu, kila kitu Yesu anafanya Petro anataka kumuigiza Yesu, anakosea. Kitu gani kinachofanya Petro anafunguliwa? Ni shauku. Ninachojifunza kuliko wanafunzi wengine, Petro alikuwa na shauku. Siku moja Yesu anatembea juu ya maji. Biblia inasema wanafunzi wakaanza kubishana, wanasema ni mzimu. Na ndio ujue kumbe akili za kichawi hatujaanza sisi. Yaani Yesu yuko duniani, anafanyaga miujiza, wanamjua. Anatembea juu ya maji, wana wamekaa, wanasema mzimu ule unakuja. Wengine wanasema mwalimu, wengine wanasema. Petro akampigia Yesu mruzi. Sasa umekataa. Akamshtua akamwambia, mwalimu, wamesema we mzimu. Kama sio mzimu, niruhusu na mimi nije. Yesu akamwambia, mwanangu, hizo shughuli ndogo, njoo. Alafu Petro, Biblia inasema akainua miguu yake akatoka kwenye chombo, alafu akaanza kukanyaga maji. Akapiga hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya nne. Petro anatembea juu. Watu wanasemaga Petro alitembea juu ya maji. Wrong. Nimefundisha mara zote, nasema Petro hakuwahi kutembea juu ya maji. Petro alitembea juu ya neno la Yesu. Hapo mwanzo kulikuwa naye neno alifanyika kwa na alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Na vyote vilifanyika kupitia nani? Neno. Manake hata hayo maji, kanuni ya gravity aliyeitengeneza ni neno. Kwa hiyo neno, unajua akasemaje? Neno akasema maji kwa kawaida hayabebagi kitu kizito, lakini kwa neno langu leo yatabeba kitu kizito. Alafu Petro akaanza kutembea juu ya neno la maji ya Mungu. Alipoanza kutembea, mwanangu, akili ya kawaida ikamrudia. Akasema wana, ila tuwe wa kweli jamani, natembea juu ya maji. Ay, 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 ay. Aliposema tu natembea juu ya maji, maji akamwambia, Baba, hakuna mtu aliwahi kutembea juu yetu asizame. Yakampokea akachoma ndani. Si ndio sawa na Mungu ambavyo wewe amewahi kukupa neema ya kuishi kwenye kipindi cha neema na akaunti yako haisomi? Hauna hela lakini unavaa vizuri. Hauna hela lakini nyuso yako inang'aa. Hauna pesa ya kutosha lakini heshima yako. Kwa sababu gani? Hautembei kwenye mambo ya namna ya dunia, unatembea kwenye neno. Mimi nakwambia neno, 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 neno amefanyika mwili wiki hii hapa, amekuja amekaa kwako, na wewe utauona utukufu katika hali yako hiyo hiyo. Utapita mwaka huu mahali ambapo walidhani afya yako ingekufa, lakini unatoka kwa jina la Yesu.
Anasema ya kwamba wewe ndiwe Petro. Anamaanisha wewe ni mwamba, wewe ni Kefa, you are the rock. Anasema ni juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayataliushinda. Alafu anasema kitu fulani, anasema sio damu na nyama vimekufunulia mambo haya, bali nani? Baba ya. Nikakwambia hakuna mtu amewahi kumjua Mungu isipokuwa Mungu amejifunua. Ndio Yesu anatia muhuri, anasema bali nani? Baba yangu wa mbinguni amefanyaje? Amelifunua jambo hili kwenye macho yako. Baba yangu amelifunua. Kitu gani ninachokuambia? Ili uishi katika theme ya neema kufunuliwa, lazima neno lifunuliwe. Neno kwanza lifunuliwe ndani yako. Neno kwanza lifunuliwe ndani yako. Anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Alafu angalia, anamwambia sasa nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Ufalme tuliopo kumbe unafanya kazi kwa funguo. Kwa funguo. Ukiona unang'ang'ana sana, umewahi kumuona mtu mwenye funguo anang'ang'ana kufungua mlango?
Unafungua mlangoni, unaenda unajibamiza kwenye mlango namna hii. Si ndio maombi tunayoomba? Kwamba baba nachomoka ta, nachomoka. Kumbe mwanangu ile issue sio ya kuchomoka, ni issue ya funguo. Sasa mimi Roho wa Bwana amenipa kazi moja tu, kutengeneza foundation. Sijui mtu wa Mungu ana kitu gani, lakini I can feel in the spirit kuna kitu kingine kinakuja. Sasa ninakupa kwanza funguo ya ufunuo wa neno ili uelewe. Unapopokea hii funguo, ndio funguo ya kwanza ya kukuwezesha kutembea kwenye neema. Yaani neema imefunuliwa kwa wale tu ambalo neno la Bwana limefunuliwa kwao. Yesu siku moja akaomba maombi ya ajabu. Akasema, ninakushukuru Baba wa mbinguni kwa kuwa mambo haya, mambo gani haya? Mambo ya ufalme uliwaficha wenye nini? Wenye hekima na busara, ukawafunulia watoto wachanga. Alafu anaandika kule mbele anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu mimi. Anaandika Paulo anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Hivi unajua Mungu ameweka nguvu ya upotevu kwa wanaopotea? Anasema kwa sababu wamezichagua kuzifuata akili zao wenyewe, Mungu naye aliruhusu ya kwamba waingie katika uangamivu wa nafsi zao wenyewe. Kwa hiyo kuna namna ukijifanya umepinda, Mungu anakupa neema ya kupinda. Na ndio maana unashangaa kwenye kizazi tulichopo, mbona kuna watu ni kama ni wanajiita watumishi wa Mungu, lakini wanamkufuru Mungu hadharani. Unajiuliza, mbona haya mambo kama mtu ni mtu wa Mungu anayoyafanya, mbona Mungu anapata wapi? Kumbe amepewa neema ya kupotea. Kwa hiyo mwamba amesifiwa, anaambiwa amepitiliza nyumbani, amepotea. Nenda kasome kwenye Wakorinto ngapi, nitakupa hilo andiko. Anasema kwa sababu ya tamaa zao, kuzifuata tamaa zao, ameruhusu nia za mioyo yao ziingie katika upotevu. Kwa hiyo unapotea kweli kweli. Na ndio maana anasema msafi azidi kujisafisha na mchafu azidi kuwa mchafu. Maana yake season tuliopo ni ama upo kwenye mstari wa Mungu ama upo kwenye mstari wa shetani. Hatuna watu wa katikati sasa hivi. Kwamba unajua pastor, unajua pastor, namshukuru Mungu Bishop. Na hubiri injili nikiwa kijana, mi bado naita kijana bado mwanangu bado sana. Ningekuwa mzee wangesema huyu mzee amezeeka Pastor T. Ndio maana Mungu ametuita hivi hivi mwanangu, tunaswaga hivi hivi, alafu akaweka ili tukiwaambia waelewe, tunawaambia kwa sababu na sisi neema imefunguliwa. Ningekuwa mzee hapo ungesema wewe umeshatumia uzee wako vizuri, acha sisi tumwagilie moyo. Lakini mwanangu ukiniangalia mimi na wewe, nani akimwagilia moyo unamwagilika vizuri? Nami nitakupa wewe funguo. Sasa kwa habari ya funguo tutaongea siku ya kesho. Lakini ninachotaka kukifanya sasa hivi kwa dakika 5 zilizoko mbele yangu, nataka sasa uinuke alafu uombe, mwambie Bwana, kama kuna wakati nimewahi kupata ufunuo wa neno, wakati huu nataka zaidi. Yaani ndio usiombee shida zako, usiombee matatizo uliyokuja nayo. Ombea neno la Bwana. Inuka kwenye miguu yako, alafu twende tukaombe. Wakati mtumishi wa Mungu atakapokuja kuanza kujenga kutokea hapa kwenda kule mbele, mwambie Bwana Yesu, kama kuna wakati nimewahi kusikia neno, sasa hivi nataka. Nenda mbele za Bwana, tamka maneno kwa kinywa chako, tamka, tamka katika jina la Yesu. Tamka, tamka. Omba maombi ya nguvu, usiombe maombi ya sauti ya chini, omba maombi ya watu wanaomaanisha. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa kile ambacho uko unataka kukifanya katika jina la Yesu. Ninaomba sasa Bwana, ikiwa nimewahi kusikia ufunuo wa neno, ikiwa neno lako limewahi kuthibitika ndani yangu, leo, kuanzia siku ya leo, ninaomba neno lako likaumbike, likafungue, likatembee katika mafunuo yasiyo ya kawaida. Tamka, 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 shika macho yako, mwambie Bwana Yesu, macho yangu yafunguliwe, akili yangu ifunguliwe, ufahamu wangu ifunguliwe. Ikiwa kuna kitu ambacho ninatakiwa kukishika kwenye neno leo, Bwana nisaidie nikakishike katika jina la Yesu. Hebu tamka kwa imani, tamka kwa imani, tamka, tamka, dakika moja na kuachia, tamka,
Tamka kwa sauti, watu wa mlima wa moto. Hiyo sio sauti ya watu wanaotaka kupokea neema kwa Bwana. Tamka kwa imani. Katamaramayana zeketereba yakaraba shekeremarama.
Uyafunue ya rohoni, uyafunue. Hapana, hiyo sio sauti ya mtu mwenye. Nilikwambia kilichofanya Petro akafunguliwa ni shauku. Hiyo sio sauti ya mtu mwenye shauku.
Sema, ee Yesu, jioni ya leo ninaomba fungua macho yangu ya rohoni, fungua masikio yangu ya rohoni, ili nione, ili nisikie neno lako kwa namna ambayo sijawahi kusikia. Roho wa neema, roho wa maarifa, roho wa ufahamu, ingia ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninapokea ufahamu wa kimungu, ninapokea neema ya kimungu, ninapokea ufunuo wa neno katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi kama unapenda. Come on, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi kama unapenda. Hallelujah. Kesho tutaanza kujenga kutokea kwenye funguo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uikusanye Dar es Salaam sasa, na isikie sauti ya Bwana kutoka kwenye madhabahu ya Bwana. Malango ya mji yapokee mwisho huu mkuu wa kongamano hili katika jina la Yesu, na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Mpigie Bwana makofi yanayostahili. Haleluya. Jamani, ni kesho ifike nisikie habari za funguo. Kumbe wakati mwingine tunafungua nyumba, unatumia mabega, miguu, unapaswa kuwa na ufunguo. Jamani, mpigieni Yesu makofi yanayostahili.